Madaktari bingwa wa watoto wamekutana katika mkoa wa Mbeya kutoka maeneo tofauti tofauti ya hapa Tanzania. Lengo hasa la kukutana katika mkoa huu ni kuweza kujadili mustakabali mzima wa watoto ambapo wamekuwa wakipitia changamoto kadha wa kadha. Na mkutano huu utafanyika katika eneo hili la Eden ambapo takriban siku 3 watajifungia kuzungumza namna gani watoto hawa wanatakiwa waweze kuishi, namna gani watoto hawa wanatakiwa waweze kutibiwa. Lakini pamoja na hayo, kuna tafiti kadha wa kadha zitakuwa zikiwasilishwa na madaktari bingwa kutoka maeneo tofauti tofauti katika kanda hizi sita za kwetu hapa Tanzania. Mkutano huu umefunguliwa na katibu tawala wilaya ya Mbeya akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera, ambapo amewataka madaktari hao kuhakikisha wanatumia taaluma yao vizuri kwa ajili ya kuweza kuhakikisha nchi inapata mustakabali hususani kwa watoto wa taifa hili.
Katika miundo ambayo wanaiandaa, mmeyasikia maombi wanayosema madaktari, na bahati nzuri kazi wanaifanya madaktari, hakuna ambaye afahamu kazi zao ni nyingi na kazi kubwa ambayo si kila mtu anaweza kufanya kazi ya daktari. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwa nafasi zenu, na sisi tunalichukua kwa sababu nipo kwenye hotuba, mimi nitakabidhi kwa mkuu wa mkoa, sababu kaniagiza kuja hapa. Tutafuata taratibu zetu, lakini naamini wizara husika, TAMISEMI wako hapa, wizara ya afya wako hapa. Mnapokaa fikirieni, madaktari wanafanya kazi kubwa sana kwenye taifa letu. Hata usalama wetu leo tunakuja kukaa hapa ni kwa sababu ya madaktari, wanaangalia afya zetu, na bahati nzuri nazungumza madaktari ambao wanadili na watoto wadogo, na sisi wote tumetoka kwenye hao. Wasingekuwa na wao kuwepo leo, tusingefika hapa tulipofikia. Kwa hiyo niombe tu kwa nafasi zenu na sisi kwa nafasi zetu wote kwa pamoja tuende kushughulika. Tunajua haya mambo mengi yanataka pia na nguvu za kisiasa. Twendeni tuwashirikishe na wadau ambao wanahusika na siasa, lakini pia wabunge wetu, ili waone namna bora sasa ya kuboresha kwenye eneo hilo. Siku zote kukutana ndio kunabadilisha mawazo ya watu, mazungumzo, vikao kama hivi mlivyoandaa leo. Mtu akija hapa kama alikuwa na mambo mengine tofauti, lakini akija hapa anabadilika na kupata kile taarifa mpya za sasa na kwenda kuzitumia. Kwa hiyo imani yangu vikao kama hivi vitaendelea kujenga.
Naitwa Dr. Pius Muzzazzi, ni daktari bingwa wa watoto lakini pia ni rais wa chama cha madaktari wa watoto Tanzania. Leo tuna mkutano wetu wa mwaka au sisi huwa tunaita AGM au Annual General Meeting. Hii kila mwaka huwa tunafanya mkutano, lakini pia ni mkutano wa kisayansi. Kwa hiyo tumekutana madaktari wa watoto kutoka sehemu zote za Tanzania, lakini pia tuna discuss au tunashauriana mambo mbalimbali ya kisayansi hasa kuhusu afya ya mtoto. Kwa hiyo kuna tafiti zilizofanywa na madaktari wetu wa watoto zote leo kwenye mkutano huu ambao utaanza leo tarehe 17 mpaka 19 zitakuwa zinatolewa, majibu yake yanatolewa kwa sisi, lakini na pia hata kwa madaktari wenzetu wengine na pia hata kwa Watanzania wote. Lakini pia tunamuongelea hasa mtoto na kauli mbiu yetu ya mkutano wa mwaka huu tunaita msingi wa afya. Tunazungumzia jinsi ya kupata matokeo chanya ya kiafya kwa mtoto wa Tanzania. Chama cha madaktari wa watoto hapa Tanzania kilianza mwaka 1980, na kama unavyojua miaka ya nyuma tulikuwa hatuna vyuo vingi. Ukichukulia tu achana tuna vyuo vya udaktari bingwa, lakini vyuo tu vya madaktari. Lakini siku zinavyozidi kwenda tumeona vyuo vimeongezeka. Serikali imejitahidi kwa kweli kwenye eneo hili, tuna vyuo vingi sasa vinatoa udaktari, degree ya udaktari, lakini pia sasa hivi tunatoa ile tunaita uzamili, yani udaktari bingwa. Miaka kama 10 iliyopita tumeona sasa namba ya madaktari bingwa inaongezeka sana. Kwa upande wetu tukiangalia kila mwaka madaktari wengi sana wanaongezeka. Nikisema hiyo namba tuna madaktari zaidi karibu ya 400 sasa wa watoto Tanzania. Ukiangalia miaka 10 tu iliyopita tulikuwa tuko wachache sana, sidhani hata kama 150 tulikuwa tunafika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba namba kiukweli sasa inaongezeka, lakini bado tunasisitiza kwamba vyuo vingi viweze kufunguliwa na tuweze kupata madaktari wa watoto wengi zaidi, kwa sababu bado wanahitajika. Kwa hiyo kwa sasa hivi takwimu ambazo kwa sisi chama chetu tunazo ni tuna zaidi ya madaktari kati ya 400 na mpaka 450 hapo.
Naitwa Sister Dr. Sister Restituta Muro, nafanya kazi Bugando Medical Center na ninafanya kwa watoto hawa wachanga ambaye sasa hivi tumekuja tunajaribu kukaa kama madaktari bingwa kwa ajili ya kuwatetea hao watoto na tunaendelea kujitahidi na kuwapigania. Vitu ambaye tunapambana nazo ni kule wamama kuchelewa kuja hospitalini kwa mfano, na pamoja na kuwa madaktari wale ambao wanawasaidia kujifungua mapema na kuja, lakini wao wenyewe kama wao wanachelewa kuja. Kwa hiyo mara nyingi tunawapata watoto ambao wanaumwa sana, na ndio maana tunakuwa na vikao vya mara kwa mara sisi kama madaktari kujaribu kuweka mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia hao watoto wachanga. Lakini kwa ujumla wao wanapokuja wamama wakiwahi kuja hospitalini mapema, akizaliwa akiwa katika dalili nzuri ya sisi tunaita score, akiscore vizuri sisi hatuna shida sana, tunaendelea kwa siku hiyo 7 tuko pamoja nayo pale, tunakasaidia, anakuwa tunamwonyesha mama kumnyonyesha mapema huyo mtoto ili aweze kuendelea vizuri na kumnyonyesha nyumbani, yani aende nyumbani akiwa mzima.
Kwa majina naitwa Dr. Felix Bundala, ni mkurugenzi msaidizi idara ya afya ya uzazi, mama na mtoto, ambaye inasimamia huduma za watoto wachanga, watoto na vijana. Kwanza tuipongeze serikali kwa namna ambavyo imekuwa ikiwekeza katika eneo la afya, lakini hususan afya ya uzazi, mama na mtoto. Tunaona maendeleo makubwa kama nilivyosikia, vifo vitokanavyo na uzazi vimepungua kwa takriban 80% kutoka 556 mwaka 2015-16 mpaka 101 kwa vizazi hai 100,000 mwaka 2021-22. Lakini hali kadhalika vifo vya watoto chini ya miaka 5 navyo vimepungua kwa takriban 35% kutoka 67 2015-16 mpaka 43 2021 na 22, na hapa ni kwa vizazi hai 1,000. Tumeona kupungua kidogo kwa vifo vya watoto wachanga kutoka 25 mpaka 24 katika wakati huo huo niliotaja, lakini nafurahi kusema taarifa ya kimataifa, hiyo ilikuwa ni taarifa ya kitaifa iliyotupa taarifa hiyo kutoka 25 mpaka 24 2021, lakini taarifa ya kimataifa ya Machi 2024 inatuonyesha pia vifo vya watoto wachanga navyo vinapungua kwamba viko 19.5 kwa vizazi hai 1,000. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa ambayo tunasema tunaipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na watangulizi wake ambao wameweka rasilimali kubwa katika maeneo hayo ya mama na mtoto. Kwa hiyo kikao hiki cha leo madaktari bingwa wanapokutana ni pamoja na kutamka mafanikio hayo, lakini kwamba tunazo pia kazi kubwa, lakini pia juhudi kubwa ambazo tunataka tuzitekeleze na tufikie malengo ya kimataifa ya mwaka 2020 2030, ambapo sasa tunataka tutoke viwango hivyo vya sasa. Taarifa hiyo ya kimataifa iliyozungumza kwamba tuna 19 mpaka walau 12 kwa vizazi hai 1,000. Sasa serikali imeendelea kuwekeza katika miundombinu. Nimesikia kwamba sasa upatikanaji wa wodi maalum kwa ajili ya kulaza watoto wachanga umeongezeka kutoka hospitali 14 mwaka 2018 mpaka 250 Juni 2024. Lakini pia upatikanaji wa vifaa tiba umeendelea kuimarika. Serikali imeelekeza katika rasilimali watu ikiwa ni pamoja na kuajiri mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi, mafunzo kazini, na hivi karibuni nimeona zoezi linaloendelea la madaktari bingwa wa Dr. Samia ambao linakwenda nchi nzima. Yote hii inatoa huduma, lakini pia inawajengea uwezo wa watoa huduma na kuimarisha miundombinu Ikiwemo wodi za upasuaji, wodi za sehemu za kujifungulia na wodi maalum za watoto wachanga. Mifumo mbalimbali inajengwa. Kwa lengo ni kwamba tutaweza kufikia malengo ya kimataifa ya mwaka 2030.